Walioandikishwa ni wavulana 127, wasichana 116, jumla 243. Mahudhurio ya watoto hayaridhishi, yamekuwa yakipanda na kushuka. Lakini kwa leo kama hali inavyoonyesha ni kutokana na hali ya hewa. Tumeamka na hali ya hewa, kulikuwa na mvua. Inawezekana ndio maana unaona udumavu wa watoto huko.
Wako wangapi leo?
Leo hapa nimehesabu wapo 59.
Hitaji tuwaone watoto 243. Tumekuta 59 tu, ni wachache mno. Kwa kweli naomba ongeza sawa juhudi, tafuta kamati.
Sawa. Sawa.
Kamati ya nini? Ya chakula ambayo haipo hapa, tujakuta mpishi, watoto hawajanywa mpaka saa hizi. Hiyo nairudia mara mbili mbili kwa kukusisitizia, itasaidia sana watoto hawa kuwa na mahudhurio mazuri.
Sawa sawa sawa, ndio,
Sawa mwalimu, eh? Kuna swala ambalo tunaona kwamba watoto umewaleta shuleni.
ndio,
Maelekezo ilikuwa ni kwamba watoto waende kwenye kituo kingine, sawa, sio shuleni.
sawa,
Unaona sasa athari zake kwamba wako shuleni wamechanganyika na watoto wengine, hawawezi kujifunza kwa utayari, sawa.
ndio,
Na ndio maana hatukutaka wachanganyike na watoto wengine, ili waandaliwe mahali fulani, afu mwakani ndio walete shuleni.
sawa.
Hebu tueleze ni mazingira gani yaliyosababisha kufanya watoto ambao kuwaleta hapa shuleni, au kuna madhara gani unafikiri?
Kwa mazingira tuliochagua kwa mara ya kwanza tulichagua makanisa. Sasa yale makanisa changamoto ni vyoo, ni vyoo vya shimo, alafu kilo choo cha shimo kwanza kina lile shimo lenyewe ni pana. Kwa hiyo sasa kama mtoto kwenda kujisaidia pale anadumbukia. Kwa hiyo tuliona usalama wa watoto ni mdogo, ndio maana tukaamua kusogeza wapi? Shuleni, ili angalau kunusuru ule usalama wa watoto, ingawa kuna madhara mengine kwamba pengine wengine wanaogopa wakiona tukiwachapa wenzao wakubwa viboko.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tulikuwa hatuna namna.
Wengine wanavaa uniform, wao hawana.
Wengine wamevaa uniform, wao hawana. Ni kweli, ndio,
Aha. Basi sasa mjitahidi, tunashukuru.
ndio,
Huo ulikuwa ni ubunifu, sawa eh?
sawa, ndio.
Muone namna gani sasa ya kuwatenga wao wakiwa wenyewe. Maana yake wao na mfano watakuwa wanakunywa uji, hao wengine hawanywi uji. Si unaona wanajisikia vibaya eh?
Wanajisikia vibaya kwa kweli.
Wanajisikia vibaya. Hata huduma, ndio maana hapa unaona huduma zinakuwa ngumu kwa wale wazazi kujitoa kuja kuleta chakula, kwa sababu nao wana watoto wao wengine hapa shuleni, lakini wangekuwa wamejitenga, ingekuwa rahisi kwa wazazi kuja kufanya nini, kuwaletea chakula wale wachache.
Sawa,
Kwa hiyo muone namna ya kuliweka ili kutatua hiyo changamoto.
ndio.
Sawa mwalimu, kwa muda uliobaki.
Lakini mimi naamini ni kuahidi tu kwamba kipindi cha, kwa sababu wiki ijayo tunafunga shule, wiki zitakazobaki zile watajifunza kwa utulivu, wengine hao watakuwa wako likizo.
Ehe. Aha. Very good. Aha.
Ndio.
Sawa.